Utamaduni ni utambulisho wa nchi, kijiji ama sehemu inayojihusisha ama kutambulisha kwa sanaa yake ambayo inakubaliwa kupitia serikali kuu ama katika shehia inayotokana na ngoma fulani inayoendeleza sanaa katika kijiji hicho. Leo hii tutaangazia sanaa ya ngoma ya Pungwa ambayo inapigwa katika kijiji cha Bumbwini Makoba, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Hivi karibuni kulitokea dosari katika kijiji hicho, hususan pale Mwembe Pungwa ambapo ni asili ya ngoma hiyo ya Pungwa. Wakazi wa eneo hilo la Bumbwini walipigwa marufuku kwa tamaduni yao hiyo kwa kupewa vitisho vikali na kuwekewa kifusi cha mawe kwenye eneo lao la kuchezea ngoma hiyo ya Pungwa. Vitisho hivyo vilifika katika ofisi ya mkuu wa wilaya Kaskazini B, Rajab Ali Rajab, na kuamua kuchukua kamati yake ya ulinzi na usalama ya wilaya na kwenda moja kwa moja hadi Bumbwini kwenda kuangalia ngoma hiyo na jinsi inavyokuwa na kutoa kauli nzito kwa wale wanaotaka kuzuia ngoma hiyo, na hapa anaeleza.
Mambo ya mila, silika na desturi za watu, ni mambo ya utamaduni. Yaani kila mmoja anacho kitu ambacho yeye mwenyewe anakiamini kwenye nafsi yake. Sasa kwenye mambo kama haya hawawezi watu wote wakakubali Pungwa Bumbwini, hiyo tunajua. Lakini hawawezi watu wote wakaweza kuikataa. Kwa hiyo kama kuna watu wanaikataa hawataki, hii ngoma serikalini inakubalika na inatakiwa. Sasa katika utaratibu huo, sisi viongozi wa serikali hatuwezi kusimama na vitu ambavyo viko tofauti na maagizo mengine ya serikali. Na nasema hilo kwa sababu tayari ngoma ya Pungwa ipo mpaka UNESCO. Amekuja nafsa wangu wa utamaduni hapa. Kwa hiyo yeye anafahamu yani historia nzima ya hii ngoma na hii ngoma iko kwenye maeneo gani. Yaani kuna ngoma ambazo zipo kimataifa ambazo zipo Zanzibar, ikiwemo Pungwa, ya tamasha ya Mwaka Kogwa, kuna ngoma za Msewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu huwezi ukaviondosha maana kwa wewe mwenyewe tu kwa hutaki. Mimi ushauri wangu kwa wale ambao hawaungi mkono au ngoma hawaitaki, maana ni vyema wao wasishiriki tu. Maanake siku za kupigwa hakuna ambaye anaenda kuchukuliwa kwake, njoo lazima tuende. Kwa hiyo kama hutaki usije. Na utapokaa kwako wala hakuna ambaye atakwambia lazima leo tuende kwenye Pungwa. Hapana. Lakini na wale ambao wenyewe wako kwenye utamaduni wao wanataka, basi tuwape nafasi waweze kufanya. Wala hakuna sababu za kuzuiana na vitu vingine kama hivyo. Siku za nyuma nilikuja nikafanya mkutano hapa. Na nilipokuja nikauliza hichi kiwanja wasipige kwenye kiwanja chetu. Siku nilifanya mkutano nikaomba kama kuna mtu ana hati miliki ya kiwanja hichi aje aniletee ofisini kwangu. Kwa hiyo akisha kwa ndio mwenyewe wa hichi kiwanja, tutazuia hii ngoma isipigwe hapa. Lakini kama watu hawana hati miliki, na tangu nilipoiomba mpaka leo sijaletewa. Kwa hiyo ngoma ya Pungwa itaendelea kupigwa kwenye mdodo huu unaitwa mdodo Pungwa. Na hakuna mtu atakayezuia. Kama kuna dua, kuna kafara, kuna majina mmeweka kwenye vikaratasi, mnatembea na majina msandike kwenye karatasi. Maana kama kuna dua za kusoma someni tu. Lakini kama mimi nitaendelea kuwa mkuu wa wilaya, Pungwa itapigwa hapa, itapigwa kwenye mdodo Pungwa. Hapa ndo mdodo Pungwa tangu asili. Kama kuna mtu kiwanja ni cha kwake, kwa hiyo huyo manake huyo tutakuja atuonyeshe hati zake. Na kuna taratibu, hii ngoma mpaka mahakamani watu wameshaenda. Hukumu zimeshatoka. Sisi serikali tunasimamia hukumu ambazo zimetoka mahakamani. Kwa hiyo kama mtu anataka kutumia nguvu, manake kwetu sisi yeye ndo anatukosea sisi kama serikali. Na kwenye hili yoyote ambaye anahusika na hizi figisu za kufanya kuweka mawe, kuwatisha watu watagusa jiwe nitampiga panga, na mimi nilipata hiyo kauli nikaamba wale tayari mawe yameshaondoshwa, lakini nilimwagiza OCD wale wote walikuja wakaeka yale mawe lazima tuwakamate, kwa sababu wao ndo wanakuwa vyanzo vya hizi vurugu. Kama hutaki si usije, tatizo liko wapi? Kwa hiyo asiringie mtu kwa sababu ya uaskari wake, kwa sababu ya cheo chake. Tutamkamata yoyote, tutamkamata mtu yoyote yoyote mwenye nafasi yoyote. Hii serikali haifanyi kazi kwa kuonea wasokuwa na cheo, asokuwa na cheo aachiwe. Kama una cheo chako, kama una renki yako, kama una nafasi yako, hivyo vyeo vyako huko kazini kwako. Mkuu wa wilaya Kaskazini B ni mimi, Na mimi ndo nasimamia hizo taratibu za sheria kwenye wilaya hii. Kwa hiyo sitaogopa cheo cha mtu yoyote, au kwa sababu mtu mganga sana, maana siku mbili nimepata salamu mkuu wa wilaya pale, kama leo atakwenda atatujua sie nani. Kwa hiyo leo nimekuja. Kwa hiyo kama kuna watu wako na uganga wao na mambo yao mengine, mimi ndo nipo uwanjani nimesimama na nipo ninawasubiria. Nshangalia Pungwa, nshangalia dakika zangu nilizoangalia, lakini nimekuja na watu wengi na watu wako na mambo mengi. Kwa hiyo nacho kuna sihini kwa ambaye anataka iendelee, basi ajiunge na wenzake wafanye shughuli zao. Jambo moja tu ambalo tunaliomba ni amani na utulivu katika eneo hili. Asipigwe mtu, asiumizwe mtu, kila mmoja afanye pereka zake kwa mwenyewe anavyojisikia. Na wale ambao ndugu zangu walikuwa hawataki, siku za nyuma nasikia mlikuwa nyinyi ndio mnapiga hizi ngoma, kama sasa hivi zimekuwa mbaya, maanake nyinyi ndio mmeshaelimika, nyekeni pembeni. Kwa sababu hizi ngoma kwa baadhi ya watu wao wanaona ushirikina, lakini baadhi ya watu kwa wao hizi dawa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahisi dawa waendelee na ngoma zao mpaka ikifikia muda ni mtu akiona ile halifai na yeye atakaa pembeni. Serikali hatuzuii utamaduni wa mtu, kila mmoja anaendelea na utamaduni wake. Tunachozingatia sisi utamaduni ambao hauvunji sheria. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna watu wamesema watakuja na simu kuja kunirekodi, wao wanakuja na simu na kamera sita hizi ili wasikie vizuri. Wanasema sijui imeenda mahakamani, akija DC leo tutamrekodi. Kwa hiyo wasirekodi kwa simu, akitaka hizi clip zipo na tutarusha kwenye vyombo vya habari kwamba ngoma ya Pungwa imeruhusiwa kupigwa na hakuna atakayeizuia hata mmoja.